Hello, habari ya wakati huu, habari ya asubuhi, habari ya mchana, habari ya jioni. Naitwa Tabibu Lois. Katika channel hii, mpendwa mtazamaji, tunatumia tiba za nyumbani, home remedies. Tunatibu magonjwa sugu mbalimbali na tunafanya dua za novena pia, lakini dua za novena nimesitisha kidogo kwa sababu watu hawako tayari kufunga. Dua ya novena inataka ufunge, inataka ujinyime, au labda ufanye zile dua za kawaida tu za kusoma vitabu, kufuata muda na nyakati hizo. Hata nyumbani unaweza ukanunua vitabu vya novena ukazisoma, lakini dua ambazo nazungumzia hapa ni dua ambazo ni kubwa sana za kufunga. Kwa sasa hivi nitakuwa naelezea zaidi tiba za nyumbani, home remedies, halafu nitakuwa ninatibu zaidi magonjwa sugu mbalimbali, magonjwa ambayo yanakusumbua, yanakutesa. Sasa leo nitatumia kiungo fulani chenye nguvu sana, na nimekufundisha mara nyingi sana, cinnamon, mdalasini. Unawezaje kuvuta vitu kwa kutumia mdalasini? Na nimeifanyia utafiti, mpendwa mtazamaji, mdalasini unavuta vitu kwa haraka sana. Yaani unavuta vitu, unafanya vitu vitokee kwa haraka sana. Ukitaka usiishiwe pesa katika maisha yako, jifunze sana kutumia mdalasini. Kutumia mdalasini kwenye kuogea, kwenye kuchoma, kwenye kuweka kwenye mkoba wako wa pesa, kwenye kuweka dukani kwako. Tumia sana mdalasini, na kila baada ya siku 7 unabadilisha, unaweka mpya. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kutumia nguvu ya uvutano, law of attraction, kwa kutumia mdalasini. Utatakiwa na karatasi nyeupe kama hii. Halafu andika mahitaji yako kwenye hii karatasi. Labda unahitaji kazi, unahitaji mume, unahitaji chochote ambacho kimekushinda kwa akili ya kawaida. Unahitaji visa, vitu ambavyo ni vikubwa vikubwa vikubwa, unahitaji pesa. Halafu utachukua mdalasini, unga wa mdalasini. Pata mdalasini original, na inapendeza zaidi either ununue supermarket ama ununue mwenyewe ule wa India. Huwaga unanukia sana ukiwa kwenye chai, unanukia kama harufu fulani ya chocolate hivi. Halafu ukishamaliza kuandika kwenye karatasi, mimina kijiko cha chakula juu ya huu mdalasini, juu ya hii karatasi, kijiko cha chakula cha mdalasini. Utaweka namna hii, unaona? Ukishamimina utausambaza hapa juu ya hili hitaji uliloandika juu ya hii karatasi. Usambaze. Nadhani sijui mnaona vizuri hapo. Andika. Mdalasini una nguvu sana za kuvuta vitu unavyotaka. Halafu tukishamaliza tutaanza kudhihirisha, tutaanza kumanifest, tuna activate, tunaiwekea uhai kwa kutumia pumzi yako mwenyewe. Usipulize kwa nguvu kwa sababu hii ni powder, ni unga, itasambaa yote. Kwa weka tu kidogo, usipulize, yani weka kama hewa. Tunaiactivate. Baada ya hapa utaanza kumanifest, kudhihirisha vitu vitokee. Utasema, Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ndio aliyeumba kila kitu duniani. Ninakuomba Mwenyezi Mungu, ninahitaji mume, ninahitaji kazi, ninahitaji pesa, ninahitaji visa, ninahitaji, yani andika, taja mahitaji yako ambayo umeandika juu ya karatasi, kwa sababu mdalasini utakupa kile ulichoandika. Alafu ukishamaliza kusali, na inapendeza zaidi usali usiku kabla hujalala na asubuhi kabla hujaongea na mtu. Usiku unapomaliza kulala, unapotaka kulala, sali, sambaza namna hii mdalasini huu. Ukishamaliza kusali, dhihirisha, manifesti, halafu usiongee tena na mtu yoyote, wala usisikilize simu. Wala yani usiongee na mtu yoyote, na inapendeza zaidi hata tendo la ndoa usifanye. Lakini kama inashindikana sana fanya. Basi ukishamaliza kusali, kudhihirisha, kunja hii karatasi. Kunja namna hii, kunja vizuri hii karatasi yenye mdalasini na mahitaji yako, weka chini ya mto, lala. Asubuhi ukiamka ikunjue tena, sambaza huu mdalasini, uombee.
E Mwenyezi Mungu, nakuomba, ninahitaji hiki na hiki na hiki, kwa nguvu ya mdalasini, kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu na kwa nguvu za ulimwengu, yani universe, ninadhihirisha hivi vitu vitokee. Tamka mara 7. Kumbuka kuandika jina lako juu ya hiyo karatasi. Nenda ofisini, ficha chini ya mto, na jioni tena ukirudi, fanya hivyo hivyo. Fanya hili zoezi kwa muda wa siku 7. Itategemea na energy, nguvu iliyoko ndani yako na imani iliyoko ndani yako. Kwa hiyo unaweza ukapata hii kitu ndani ya siku 7 au siku 21 au siku 40, lakini lazima utapata. Na unapo manifest kudhihirisha vitu kama hivi, maliza, anza kushughulikia sasa. Na ikiwezekana mdalasini mwingine chukua kidogo, kwa sababu unakuwa ni mwingi kwenye kopo, mwingine changanya kwenye maji ya kuoga, weka na maziwa. Ama unaweza ukachukua glasi ya maziwa, weka mdalasini kiasi, maji kombe kimoja, changanya, oga. Kwa hiyo mdalasini mwingine utaulalia, mwingine utauogea. Mdalasini unafanya mahitaji yako yadhihirike haraka sana, yatokee haraka sana. Ukumbuka kufanya hivi, nguvu ya uvutano, law of attraction, lakini pia kumbuka kudhihirisha, kumanifest. Kumanifest. Kwa hiyo ni vitu viwili, ni kama imani na matendo, ni vitu ambavyo huwa vinaendana. Unafanya kitendo halafu unatamka kwa maneno. Kumbuka ulimi wako una nguvu za kuumba. Usipotamka unaweza isidhihirike, isitokee kitu chochote. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Na nikukumbusha kwamba simu zangu ziko wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Ukikuta simu yangu inatumika, unaweza ukatuma message, nitaijibu ndani ya lisali moja, nitakuwa nimesha kujibu. Na usipoelewa hapa, utalipia ushauri, utalipia pesa kidogo kwa ajili ya ushauri. Na ninatibu pia magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Tunazo dawa za uvimbe wa kizazi, fibroids, matatizo yote ya kizazi. Utatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 4. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume na hernia, mshipa wa ngiri. Wahi mapema kabla hujawekewa mipira ya kukojorea zile katheta. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari ndani ya mwezi mmoja inakuwa normal, inakaa kawaida kabisa. Tunazo dawa kwa ajili ya moyo mpana uliopanuka kwa sababu ya pressure. Tunazo dawa kwa ajili ya kiharusi, stroke ulioipata kutokana na pressure. Dozi ni miezi 2. Utaanza kuona matokeo baada ya siku 10. Kama viungo vilikuwa vimekakamaa sana ama vina ganzi, ganzi itaanza kuisha polepole. Na tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu. Tunazo dawa kwa ajili ya meno, magonjwa ya kinywa na fungus katika kinywa. Tunazo dawa kwa ajili ya kifafa. Kama una mtu unamfahamu anasumbuliwa na kifafa, utatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 4, mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili ya mafua, mafua sugu, dozi ya wiki 1, kikohozi sugu, dozi ya wiki 2, pneumonia pamoja na asthma ni dozi ya wiki 3. Unapona kabisa na kifua hakitakubana tena. Na tunazo dawa kwa yale ambaye hupendi kuwa na uzito mkubwa, hupendi kuwa mnene, utatumia dozi yetu kwa muda wa siku 10, inapunguza kilo 5. Tunazo dawa kwa ajili ya maumivu ya mifupa, mgongo, maungio na kiuno. Dozi ni wiki 3. Utaanza kuona matokeo baada ya wiki 1. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali, nguvu za kiume, lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi anayekusumbua. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto mkali, utapendwa na kila mtu. Tunazo dawa kwa ajili ya kuvuta wateja. Tunazo dawa kwa ajili ya biashara kama hivyo, na tunatuma popote Tanzania na nchi jirani, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na nje ya Afrika tunatuma kwa ndege. Naitwa Tabibu Lois na ninaamini katika sheria ya nguvu za asili na pia katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622 074 085. Kwa hiyo ulioko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Asante kwa kunitazama. Mungu akubariki sana. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Bye.